Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tatu katika msimu huu wa pili wa mpango maalumu tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo mke wake na Bwana Daudi Faizani, ama sisi tunamjua kwa jina lake halisi Bwana Abdul Tariki, alikuwa ameshatoboa kabisa siri zote kwa huyu Bwana Jerome, na sasa hawakuwa wameelekea Arusha kama ambavyo mpango ulikuwa. Jerome alikuwa anawapeleka sehemu, na Bwana Abdul Tariki alikuwa nadhani kwamba mke wake na familia yake yote walikuwa wameshaondoka tayari Dar es Salaam, na sasa alikuwa anaanza kutekeleza mpango wake wa kusambaza sumu katika wakazi wa jiji hili la Dar es Salaam. Kilichoendelea karibu sana. Hii ni sehemu ya 4 katika msimu huu wa pili wa mpango maalum. Naamini kabisa kwamba mpaka sasa hivi watakuwa nje ya Dar es Salaam. Na sasa ni muda wa kazi. Na Shauni aliniambia kwamba kazi hii nifanye usiku wa leo katika kumbi za starehe. Lakini kwenye kumbi zile naamini kabisa kwamba kutakuwa na watu wengi wa kutosha. Na ili huu ugonjwa uweze kusambaa kwa haraka, inatakiwa kulengwa sehemu zenye mikusanyiko mikubwa ya watu. Hapa namaanisha ni kama kwenye vyombo vya usafiri, katika masoko, hospitali na kadhalika. Nitaianza hii kazi mchana, alafu nitaimalizia usiku pia. Na kwa mchana huu kila nikifika mahali penye mkusanyiko nitaiacha redio na kuondoka. Itakapofika usiku ndio nitakapokamilisha kazi rasmi kabisa. Na kuna soko moja kubwa ambalo hufurika watu sana, soko la Kiwela kule. Nitakwenda kule na kuacha redio yangu moja, alafu nitakwenda kwenye soko jingine la samaki kule Feri. Mchana huu natakiwa kusambaza walau redio 3 ama 4, alafu nyingine zilizobaki nitazimalizia usiku. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Abdul Tariki, alafu akainuka na kwenda chumbani kwake, akalifungua sanduku akatoa redio 3. Alishika redio moja na kisha kuitazama kwa makini. Aliweka mezani na kufungua kabati na akatafuta mavazi ya kuvaa. Tukielekea huko nchini Santo Gomeo, Bwana Matayo Mulumbi alikuwa anazidi kuomba tu maombi yake kusudi wale watu waweze kumwachia huru akamilishe misheni yake. Ee Mungu wangu anayeweza kutazama mpaka ndani ya mioyo yetu, unajua kabisa dhamira yangu ya kweli ya kupambana na watu wenye nia ovu dhidi ya nchi yetu nzuri ya Tanzania na bara zima la Afrika kwa ujumla. Ninakuomba sana Mungu wangu, nipatie nguvu za kuvumilia mateso mpaka mwisho kabisa. Nguvu zangu za kibinadamu zinaniishia Mungu. Kwa hivyo nakuomba sana uniongeze nguvu pamoja na ujasiri wa kuvumilia yote atakayonipata, na hata kama nikifa basi nife nikilitaja jina la nchi yangu ya Tanzania. Matayo Mulumbi alikuwa anamuomba Mungu amjalie nguvu za kuweza kuhimili mateso yote ambayo atakutana nayo tangu alipofungwa katika kile chumba asubuhi ya siku ambayo ilikuwa imetangulia. Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amerudi kumwangalia wala kumletea chakula mpaka sasa. Hakuweza kabisa kukaa wala kujiegemeza ukutani kwa sababu mikono yake ilikuwa imefungwa kwenye pingu ambazo zilikuwa zinaning'inia kwa juu, na miguu yake yote miwili ilikuwa imefungwa kwa pingu ambazo zilikuwa na minyororo mizito. Kwa masaa yote 24 Bwana Matayo ilikuwa na mlazimu kusimama tu na huko mikono ilikuwa imenyanyuliwa juu. Katika kazi yangu ya ujasusi nimepitia mateso mengi sana makali, lakini safari mambo yamekuwa ni magumu zaidi. Hawa jamaa wamenifunga, siwezi kabisa kukaa wala kufanya chochote kile. Kwa masaa yote 24 nimesimama tu, miguu yangu imeishiwa nguvu kabisa na mwili wangu hauna nguvu kabisa, na hata ukichukulia sijapata chakula tangu nilivyokunywa uji pale ambapo alipokuwa amenikamata. Naanza kuhisi wale jamaa wamenitelekeza kwenye kichumba chenye giza nene kusudi nife tu taratibu. Uwezekano wa kutoka mimi mahali hapa ni mdogo sana. Nimetafakari mpaka akili yangu imefika mwisho kabisa wa uwezo wake wa kufikiria, lakini bado nimeshindwa kabisa kupata njia gani ya kunitoa humo ndani. Ni wazi kabisa kwamba inahitajika miujiza mimi kuweza kutoka salama humo ndani. Matayo alikuwa anazidi kuwaza vile, lakini alikuja kutolewa kwenye mawazo mara baada mguu wake wa kushoto kushindwa kabisa kuhimili kubeba uzito wa mwili. Akaangukia upande wa kushoto, lakini viganja vyake vya mikono vilikwama katika pingu ambazo hizi Zilikuwa zimening'inia na kuunganishwa na mnyororo. Pingu zile zilikwangua ngozi na kumsababisha maumivu makali kweli kweli Bwana Matayo. Hapa sasa sina ujanja kabisa na sina namna yoyote ya kuweza kutoka ndani ya hiki chumba. Lakini kama ikitokea nimekufa, basi nitakuwa nimekufa nikipambana kwa ajili ya taifa langu na bara zima la Afrika. Na hata kama watafanikiwa kuniua mimi, bado wapo wazalendo wengi tu ambao wataendeleza hapa ambapo mimi nimeishia. Nina imani kubwa sana na kina Gosugosu kwamba hawawezi kabisa kulala usingizi mpaka wahakikishe misheni hii imekamilika na Profesa Jemanusi Jackson anapatikana. Hawatakubali kabisa mpango wote wa mabeberu uweze kufanikiwa. Alikuwa anajitahidi kweli kweli kuanza vile tu Bwana Matayo, na kisha alinyanyuka na kusimama tena. Miguu yake ilikuwa inatetemeka kabisa, haikuwa na nguvu tena. Viganja vya mikono yake vilikuwa vinavuja damu tu kutokana na kwamba alikuwa amekwanguliwa na chuma ngumu za pingu kila upande. Miguu ilipoisha nguvu akaanguka na viganja vya mikono kukwama katika pingu. Siwezi kabisa kukubali kufa kirahisi kama hivi. Nitavumilia mpaka nguvu yangu ya mwisho kabisa itakapofika. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo Mulumbi, lakini alitolewa tena kwenye mawazo mara baada ya taa kuwaka. Halafu akasikia vishindo vya hatua za watu vilikuwa vinakuja kwenye kile chumba. Naisha wa jamaa wanakuja huko nilipo. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Matayo. Lango la chumba ambacho alikuwemo likafunguliwa. Waliingia wanajeshi sita, na bila kumsemesha kitu alimfungua pingu akaanguka mpaka chini. Miguu haikuwa na nguvu ya kumwezesha kusimama mwenyewe. Mwanajeshi mmoja alimuinua na kisha kumweka begani na wakatoka nje. Walitembea kimya kimya mpaka walipoingia katika chumba kimoja kikubwa. Matayo alishushwa na kisha alikalishwa katika kiti, mikono ikafungwa kwa pingu. Mara baada ya dakika tatu akaingia mwanajeshi mmoja ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na cheo kikubwa kuwazidi wenzake. Aliwekewa kiti mbele ya Matayo na kisha aliketi. Habari yako ndugu? Alimsalimia vile huyu mwanajeshi na huku alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza. Matayo alimtazama tu lakini hakujibu. Sikiliza ndugu, hautakiwi kabisa kukaa kimya pale ambapo mimi nakuuliza swali. Kukaa kwako kimya pale ambapo unaulizwa swali ni ishara ya kiburi na inaweza kukusababisha matatizo makubwa zaidi. Naomba ujibu kila kitu ambacho mimi nitakuwa nakuuliza. Alikuwa anazidi kuzungumza vile yule afisa wa jeshi. Matayo alikuwa kidogo, alafu alizungumza kwa sauti dhaifu. Nahitaji maji ya kunywa. Hautapata maji ya kunywa hadi pale ambapo utajibu maswali yetu yote ambayo sisi tunataka majibu yake. Naomba tafadhali muwe na ubinadamu. Naomba hata glasi moja tu ya maji kusudi nilainishe koo, ndipo tutazungumza baadaye. Yule afisa aliona namna vile ambavyo Bwana Matayo alikuwa amebanwa na kiu, akaelekeza chupa mbili za maji zikaletwa. Matayo akanywa maji yote ambayo yalikuwa yameletwa. Tumeshakupatia kile ambacho umekiomba. Sasa ni zamu yako na wewe kujibu maswali yetu yote ambayo sisi tunahitaji kujua. Ni kitu gani ambacho mnataka mfahamu kutokea kwangu? Tunataka utuambie wewe ni nani na wanatokea wapi pia. Kilipita kimya kifupi, halafu Matayo alijibu swali hilo. Mimi naitwa Gregory Mwasamaki, natokea Tanzania. Gregory Mwasamaki, alizungumza pale huyu afisa kurudia jina la Bwana Matayo na kisha kukaa kimya kwa muda akiwa anamtazama tu Bwana Matayo. Yule afisa alikuwa na macho mekundu na alikuwa anatisha kweli kweli akikutazama. Umetokea Tanzania, alizungumza pale tena. Sauti yake ilikuwa ni nzito kabisa. Kwa sekunde kadhaa alikuwa anaendelea tu kumtazama Matayo kwa macho yake mekundu. Ndio, nimetokea Tanzania. Kutoka Tanzania mmefika vipi hapa? Mimi niko na timu yangu ya mpira wa miguu ya vijana chini ya miaka 15 inaitwa Duma Football Club. Tuko katika ziara ya kimichezo hapa Santo Gomeo. Ziara yetu ilianzia Nairobi nchini Kenya ambako tulicheza michezo michache ya kirafiki. Mara baada ya kutoka Nairobi tulikwenda Johannesburg ambako nako tulicheza michezo michache ya kirafiki. Alafu ndipo tukapewa mwaliko wa timu ya Sonesi hapa Santo Gomeo ili kusudi tuje kucheza michezo ya kirafiki pamoja nao. Hiyo ndio sababu ambayo mimi na wenzangu tumefika huku. Hakuna raia wa kigeni yeyote ambaye anaruhusiwa kuingia Santo Gomeo. Na hilo linafahamika vizuri kwa raia wote wa nchi hii pia. Ni kwa nini viongozi wa timu ya Sons waliwaandikia barua ya mwaliko wakati wanajua kabisa kwamba hamtaweza kuingia hapa nchini kirahisi? Ama walikuwa na mpango gani mwingine wa kuwawezesha kuingia hapa nchini? Aliuliza vile swali huyo afisa wa jeshi. Sisi hatukuwa tunajua kabisa kile ambacho kinaendelea hapa Santo Gomeo. Tulipopata hiyo barua ya mwaliko tulikubali kuja. Ni namna gani timu ya Sons walifahamu kuhusu ujio wenu Afrika Kusini mpaka wakawatumia barua ya mwaliko? Dunia siku zote ni kama kijiji tu. Na katika tovuti yetu ya klabu tuliweka ratiba yetu ya michezo ya kirafiki na mawasiliano yetu pia. Nafikiri huko ndiko pia walikojua kila kitu kuhusu sisi. Watu wote mliokuwa ndani ya ile boti tumewatenganisha na kila mtu anaojua peke yake. Mara baada ya kujua kila mtu amekiri kwamba safari ya kutoka Tanzania ilikuwa ni kwenda jijini Johannesburg, Afrika Kusini, ambako huko zikachezwa mechi kadhaa za kirafiki, na mara baada ya hapo timu ingerejea Dar es Salaam. Na wanasema hawakujua chochote kuhusu safari ya kuja Santo Gomeo. Wote wanadai kwamba safari ya kuja huku ilikuwa ni ya kushtukiza na kila kitu ulikiongoza wewe. Na hata pale ambapo alikueleza kwamba hali ya kiusalama huko ambako mnaelekea sio nzuri, ulijibu kwamba wasiwe na wasiwasi kwamba mtafanikiwa kuingia huko Santo Gomeo bila wasiwasi wowote. Alikuwa anazungumza vile huyu afisa wa jeshi na kisha alinyamaza. Alinyamaza kwa sekunde kadhaa halafu akaendelea kuzungumza. Walichokizungumza wenzako ni kweli ama sio kweli? Ndio, ni kweli kabisa. Hata mimi mwenyewe sikuwa na ratiba ya kuja huko, lakini mara baada ya kupata mwaliko niliamua kuahirisha michezo ambayo tulikuwa tunatakiwa kucheza hapo Johannesburg. Ndipo tukaamua kufunga safari ya kuja mpaka huku. Alikuwa anajibu vile tu Bwana Matayo Molumbi. Yule jamaa aliendelea kumtazama tu Matayo kwa hasira kweli kweli. Macho yake yalikuwa yanatoa taswira halisi ya ukatili wake ambao alikuwa nao. Wewe ndio mmiliki wa hii timu, si ndio? Ndio, mimi ndio mmiliki wa hii timu. Ni kwa nini ukaongozana na timu wakati kuna viongozi wengine ambao wangeweza kuifanya kazi hiyo? Kwani kuna ubaya wote mimi kuongozana na timu yangu kokote ambako wanakwenda? Matayo aliuliza pale swali. Yule afisa hakumjibu. Alikuwa anaendelea tu kumtazama alafu akazungumza. Maelezo tuliyopata kutoka kwa wenzako yanatupatia picha kwamba safari hii ni ya ghafla na ina dhamira nyingine kabisa ndani yake. Nataka utueleze ukweli. Je, dhamira ya safari hii ni kuja kucheza michezo ya kirafiki ama kuna jambo jingine ambalo limejificha nyuma ya pazia? Ukweli kabisa kuna jambo jingine ambalo limejificha nyuma ya huo ukweli ambao nimekueleza. Sisi tumekuja hapa Santo Gomeo kwa ziara ya kimichezo tu basi. Matayo alijibu vile swali kwa kujiamini kweli kweli. Sikiliza vizuri Bwana Gregory. Hapa mahali ulipo ni jumba ambalo lilitumiwa na wakoloni ambao walitawala kisiwa chetu kama gereza kuu. Na mara baada ya sisi kuanza kujitawala wenyewe sasa, ikajengwa kambi kubwa ya jeshi kulizunguka ile gereza, na kwa sasa hutumika kwa ajili ya watu hatari kwa nchi yetu. Watu wote wanaachwa ndani ya hile jumba bila chakula wala maji mpaka wanakufa wenyewe. Hivyo ndivyo itakavyokutokea wewe pia kama hautakuwa tayari kujibu maswali yetu ambayo tunakuuliza na kuzungumza ukweli. Kama utachagua kutueleza ukweli, basi na kuhakikisha kwamba sisi tunaweza kukusaidia. Aidha kukuruhusu uendelee kucheza michezo yako ya kirafiki na timu ya Sons, ama tutakuruhusu muondoke kurejea kwenu. Lakini kama hautakuwa tayari kuzungumza ukweli, hatutaweza kabisa kupoteza muda na tutakuweka katika chumba ambacho utakufa mwenyewe taratibu. Na kingine ambacho natakiwa kujua Bwana Gregory ni kwamba maisha ya wenzako wote umeyashika wewe. Wewe ndio utamu wa wenzako pia wabaki kwa salama ama nao pia wapotelee katika kisiwa hiki cha Santo Gomeo. Na kama utakubali kusema kweli, basi utawaokoa wenzako wote pia. Na kama hautakuwa tayari kuzungumza kweli, basi wenzako wote watateketea pamoja na wewe. Hakuna hata mtu mmoja ambaye atarudi hai nyumbani kwenu. Na lile boti litazamishwa baharini kufuta kabisa ushahidi kama mliwahi kufika huko Santo Gomeo.
Unajisikia vipi vijana wadogo kama wale wakiuawa kwa sababu yako wewe? Kama kweli unawajali na kuwathamini wenzako, basi utawaokoa, na njia pekee ya kuwaokoa ni kuzungumza ukweli wa kile hasa kilichokufanya upange safari ya ghafla kuja huku Santo Gomeo. Alikuwa anazungumza vile tu kwa urefu huyo mwanajeshi. Matayo alitazamana na huyo afisa na kisha kujibu, kusema kweli kabisa kuna sababu nyingine. Sisi tumekuja huku kwa mwaliko wa kimichezo, tuna timu ya michezo ya Sons basi. Matayo alikuwa anazidi kujibu vile. Narudia tena kuzungumza kwa mara nyingine Bwana Gregory, kwamba ni ukweli tu ndio ambao utakuweka kuwa huru. Ukiamua kutueleza ukweli, tunaweza kukusaidia aidha kuendelea na ziara yenu ya kimichezo ama tuache mrudi kwenu. Najua una malengo yako binafsi mengine tu ya kuja huku Santo Gomeo. Nataka uniambie nini hasa malengo yako mpaka wewe kufunga safari kuja huku Santo Gomeo? Ni kama nilivyowaambia ni tu kwamba sina malengo mengine yoyote yale. Tumekuja hapa kwa ajili ya ziara ya kimichezo tu basi. Matayo alikuwa anaendelea tu kushikilia msimamo wake vile vile. Yule jamaa alimfanyia ishara mmoja kati ya wanajeshi na akampatia bahasha, akaifungua na kisha kutoa picha mbili na kumwonyesha Matayo. Hizi hapa ni picha za watu wawili kama ambavyo naona, lakini wanafanana kwa kila kitu. Mmoja kati ya watu wawili ni wewe Bwana Gregory Mwasamaki, na mwingine kwenye picha ya pili hapa ni Bwana Matayo Malumbi. Sasa tunajiuliza nyinyi ni mapacha mpaka mkafanana kwa 100% kama hivi? Matayo alizitazama hizo picha na kisha kujibu, mimi simjui kabisa huyo mtu ambaye mnamsema. Kufanana mimi najua kwamba kuna tatizo lote, kwani si mara moja imetokea watu wakafanana zaidi hata ya mapacha. Tumezingiza hizi picha zote mbili katika kipimo chetu na majibu yametuonyesha kwamba watu wawili wanafanana kwa 100%. Hii inamaanisha kwamba hawa sio watu wawili bali ni mtu mmoja. Wewe ndio Matayo Mulumbi, si ndio manake? Hapana, mimi naitwa Gregory Mwasamaki na sio Matayo Mulumbi. Na huyo ambaye unamtaja mimi simjui kabisa. Bwana Gregory, nakuuliza kwa mara nyingine tena kwamba wewe ndio Matayo Mulumbi? Hapana, mimi sio Matayo Mulumbi. Mimi naitwa Gregory Mwasamaki. Vizuri sana. Naona kama adhabu ambayo umeipata kuanzia jana haijakutoa kwenye usingizi, eh? Alizungumza pale huyo mwanajeshi na huku alikuwa anawageukia wanajeshi wengine. Nendeni mkamtoe usingizi kwanza, alafu tutaendelea na mazungumzo mengine baadaye. Naona bado wanaendelea kulala hapa. Alizungumza pale huyo mwanajeshi na Matayo alifunguliwa na kisha kubebwa mpaka kwenye uwanja ambako alivuliwa nguo zote na kubaki mtupu kabisa, na kisha akalazwa kifudifudi katika gogo la mti na kufungwa kamba barabara. Mwanajeshi mmoja alitokea akiwa na fimbo maalum na kisha akazigawa kwa wenzake. Wote walimzunguka Bwana Matayo na kuanza kumchapa fimbo. Fimbo zile zilikuwa na vyuma ambavyo vilikuwa vimechongoka mwishoni, na kila fimbo ilipokuwa inatoa katika mwili wake, vile vyuma vidogo vidogo vilikuwa vinazama ndani ya mwili, na fimbo ilipokuwa inavutwa ilikuwa inatoka na vipande vya nyama. Matayo alikuwa anapata maumivu makali kweli kweli, lakini katu hakuthubutu kabisa kutoa ukelele wala kuangusha machozi. Mgongo wa Bwana Matayo uliharibiwa vibaya. Damu ilikuwa imetapakaa katika eneo hilo lote. Afisa mmoja aliyekuwa na macho mekundu ambaye alikuwa anashuhudia kile ambacho kilikuwa kinaendelea alihisi kitu na kisha kusimamisha zoezi. Alimfuata Bwana Matayo na kisha kumkamata, alafu kwa haraka akawataka wamfungue kamba. Bwana Matayo alikuwa amezimia kwa muda ule. Haraka haraka kamba zilifunguliwa na Matayo akatolewa katika eneo hilo. Daktari aliitwa mara moja na kisha kufika kumtibu Bwana Matayo majeraha yake ili kusudi kuzuia damu zisiendelee kutoka kwa wingi. Alipomuona alipendekeza apelekwe katika hospitali ya jeshi pale kambini, lakini afisa huyu mwenye macho mekundu aligoma kabisa kuelekeza Matayo ahudumiwe pale pale mpaka baadaye atakapo. Lakini afisa huyu mwenye macho mekundu aligoma kabisa na akaelekeza kwamba Matayo aendelee kuhudumiwa pale pale mpaka pale fahamu zitakapomrudia. Hali ya Bwana Matayo ilikuwa inazidi kuwa mbaya, na daktari kwa mara ya mwisho kabisa alishauri kwamba kama wanamhitaji Bwana Matayo aendelee kuwa hai, basi wamkimbize hospitali. Kamanda alikubali, Matayo akakimbizwa hospitali ya jeshi.
Ni nani kwani huyu mtu? Daktari alikuwa anajiuliza vile maswali wakiwa ndani ya gari wakielekea katika hospitali ya jeshi. Ameumizwa sana, sina hakika kama anaweza kupona huyu. Alikuwa anazidi kuwaza vile tu huyu daktari. Tukirejea tena huku Dar es Salaam, Tanzania, iliwachukua kina Gosugosu dakika 8 kufika kwenye kituo cha mafuta cha Mnara wa Mwenge. Gosugosu alimpigia simu Jerome kumfahamisha kwamba wao walikuwa wameshafika. Bwana Jerome akawataka wamsubirie kwa sababu alikuwa njiani, alikuwa anaelekea huko. Gosugosu, kwani ni kitu gani hasa ambacho Jerome amezungumza? Hakuwa amekuambia ni kazi gani ambayo tunakuja kuifanya huko? Agai alikuwa anauliza bali swali. Hapana kusema kabisa Agai. Kile ambacho aliniambia tu ni kwamba tukutane naye hapa tukiwa na silaha na kuna kazi maalum ya kufanya basi. Washa tuendelee kumsubiria, atakapofika atatueleza kila kitu. Alizungumza vile tu bwana Gosugosu na huku alikuwa makini kweli kweli kutazama nje. Jamani, mtaniwia radhi kabisa kwa sababu nashindwa kabisa kujizuia kuwa na wasiwasi kuhusu usalama wa Matayo. Alituahidi angetujulisha pale ambapo atakapofika Santo Gomeo. Lakini siku nzima ya jana imeshapita na bila taarifa yote hatujapata. Hajapiga simu wala hatujui kabisa kama alifanikiwa kuingia Santo Gomeo ama ilishindikana. Mimi najikuta napata wasiwasi sana. Inawezekana kuna jambo baya litakuwa limempata Matayo. Alikuwa anazungumza vile bidada huyu wa kuitwa Nawali. Umeanza tena Nawali, sio? Hebu sikilizeni jamani. Matayo mimi najua kabisa kwamba atakuwa salama, msiwe na hofu kabisa. Kumbukeni kwamba yule ni jasusi mzoefu yule. Kwa hivyo hizi mambo anazijua vizuri kabisa namna gani ya kucheza. Alizungumza vile Gosugosu. Lakini pia Gosugosu, kumbuka kwamba Matayo aliahidi kwamba wangeweza kufika Santo Gomeo siku ya jana kuanzia saa 2 asubuhi. Na mara baada ya kufika tu Santo Gomeo wangetupigia simu kutupatia taarifa. Lakini siku nzima ya jana kuanzia hiyo saa 2 asubuhi mpaka siku inayofuata pia leo, kimya tu bila taarifa yote. Leo hii ni siku nyingine tena tumeingia na mpaka sasa hakuna taarifa zozote za mwenzetu. Mimi na Nawari, tafadhali sana. Achana nayo mawazo mabaya juu ya Matayo. Sisi tujielekeze katika misheni yetu tulionayo sasa hivi basi. Matayo mimi najua kabisa kwamba lazima atakuwa salama. Na atakapopata nafasi lazima atapiga simu kutupatia taarifa. Naombeni sana kila mmoja mawazo yake aelekeze katika kazi ya siku ya leo tu basi. Tunatakiwa kujua sanduku ambalo limeletwa kule kwa Abdul Talik lina kitu gani ndani yake. Hilo ndilo jambo la msingi zaidi. Alizungumza vile Gosugosu. Lakini Nawali yuko sahihi. Matayo ni mwenzetu kabisa, na hili ni misheni yetu pia. Kwa lazima tuwe na wasiwasi kuhusu usalama wake, kwa sababu mahali ambako anaelekea ni sehemu ya hatari. Namfahamu vizuri kabisa Matayo, akiahidi kwamba atapiga simu muda fulani basi lazima atapiga. Lakini cha ajabu ni kwamba siku nzima ya jana imepita hajapiga kabisa simu. Hivi Gosugosu, ufikiri kwamba Matayo labda pengine atakuwa kwenye matatizo? Aliuliza vile bidada wa kuitwa Ruby. Jamani, mimi naomba tuelewane kwanza. Tuna mission muhimu sana mbele yetu ambayo inatukabili. Naomba tujielekeze katika misheni hiyo kwanza. Swala la Matayo tuliweke pembeni kwa muda mpaka pale ambapo tutakapofanikiwa kukamilisha kazi yetu ya kujua kilichomo ndani ya ile sanduku. Na kwa sasa hata kama Matayo atakuwa katika matatizo, sisi tutakuwa na uwezo gani wa kumsaidia sasa? Kuanzia sasa hivi sitaki kusikia mtu anazungumzia taarifa za Matayo. Nataka kila mtu ajielekeze katika misheni iliyoko mbele yetu. Matayo ni jasusi yule, sio mgeni katika mambo kama haya. Mimi nawaambia kila muda. Hata kama anaingia kwenye matatizo, lazima atakuwa alikuwa ameshajiandaa, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kule ambako anaelekea kuna changamoto zitamkuta. Alikuwa anazungumza vile tu bwana Gosugosu. Kauli ile ya Gosugosu ilionyesha kumkera kweli kweli bidada Ruby. Gosugosu, mimi sikushangai kabisa wewe kuzungumza maneno kama haya, kwa sababu wewe una roho ya kikatili. Kwa kuwa wewe kumpoteza mtu ni kitu cha kawaida kabisa, alafu uumii kabisa. Mungu amekupatia moyo wa ajabu sana Gosugosu, wa kutohisi maumivu yoyote yale. Sisi wengine hatuna mioyo kama yako wewe. Alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa anaonekana kukasirika. Unamaanisha kwamba sijali kuhusu anachokifanya Matayo, si ndio? Aliuliza vile swali Gosugosu.
Na kama ungekuwa unajali Gosugosu usingetutamkia maneno kama hayo sisi. Alizungumza pale Ruby na huku alikuwa anaonyesha kwamba alikuwa amekasirika. Umekosea sana Ruby kudhani kama mimi sijali. Ninajali sana kile ambacho anafanya Matayo huku aliko. Lakini kumbuka kwamba na sisi tuko na misheni yetu huku. Kwa hivyo lazima tuelekeze akili yetu yote kuikamilisha misheni ambayo iko katika mikono yetu. Naomba kabisa kwamba kama kuna mtu yoyote hawezi kujielekeza katika misheni hii vizuri, kwa vile tu anahisi kwamba Matayo yupo kwenye hatari, ashuke mara moja kwenye gari akaendelee kusikitika nyumbani kwake. Nataka kufanya kazi na watu majasiri ambao hawakati tamaa, hata pale ambapo anajua kabisa mwenzao mmoja anaweza kupotea. Lakini tafadhali usiseme hivyo Gosugosu. Sisi wewe ndio usiseme kitu chochote kabisa. Hujui chochote ambacho kinaendelea. Kaa kimya, endelea kufuatilia tu. Alizungumza vile bwana Gosugosu kwa ukali kidogo kumnyamazisha bwana Unio ambaye alikuwa anataka kuzungumza. Sura ya Unio ilijikunja mara baada ya kuambiwa maneno kama yale. Unio, naomba usimjibu tafadhali. Ruby alimnong'oneza vile Unio. Hapana, lazima nimweleze kusudi asiendelee kutoa maneno yake kana kwamba kuna mtoto mdogo mwandani. Sisi sote tunajitambua na tunajua kile ambacho tunafanya. Alizungumza pale Unio, naye alikuwa anaonekana kuanza kupandwa na hasira kweli kweli. Gosugosu aligeuka na kisha kumtazama. Naomba nisikilize vizuri sana dogo. Haunijui vizuri mimi ni nani. Tafadhali sana, naomba ukae kimya. Kama umekubali kushirikiana na sisi basi fuata maelekezo. Nitake radhi tafadhali, mimi sio mdogo wako. Ni kwa nini unathubutu kuniita mimi mdogo wako kama hivyo? Alikuwa anafoka vile Unio na huku alikuwa anataka kusimama kabisa. Kwa kasi ya aina yake, Gosugosu alitoa bastora. Agai ambaye alikuwa kwenye usukani akawahi na kisha kumdaka mkono bwana Gosugosu. Gosugosu, tafadhali sana bwana, tusifike huko. Rudisha bastora yako tuendelee na misheni yetu bwana. Nakuomba sana kaka, niko chini ya miguu yako tafadhali sana. Agai alikuwa anaomba vile na Gosugosu akarejesha bastora nyuma. Unio uso wake ulikuwa umelowa jasho kweli kweli. Ndani ya gari kukawa na ukimya mkubwa kuanzia pale. Dakika kama 20 tangu afike pale katika kituo cha mafuta, Jerome naye akawa ndio anafika sasa. Alikuwa peke yake kabisa kwenye gari na watu wakashuka na kisha wakamfuata wakasimama nje ya gari la Jerome. Vipi Jerome, kuna kitu gani kimetokea? Gosugosu akaanza kuuliza vile swali. Jamani, kuna jambo kubwa sana ambalo mimi nimefanikiwa kulipata asubuhi hii ya leo. Alizungumza pale Jerome na kisha kueleza wenzake kila kitu ambacho alikuwa ameelezwa na bidada Yasmini. Ee Mungu wangu, naomba utusaidie. Alizungumza vile Ruby mara baada ya Jerome kumaliza kueleza kila kitu ambacho Yasmini alikuwa amemweleza. Tulikuwa sahihi kabisa kuhisi kwamba kuna jambo baya kutoka katika ule mzigo. Na kwa sasa mara baada ya kujua kila kitu hakuna haja tena kuweka tena mjadala ili kusudi kupoteza muda. Hapa tunatakiwa sasa hivi kumfuata Abdul Tarik nyumbani kwake na kulichukua hilo sanduku mara moja. Alizungumza vile Gosugosu. Na ndio maana nikawataka tukutane hapa kwa pamoja. Sasa tutafanya hivi. Mimi nitampiga simu Abdul Tarik, nitamdanganya kwamba kuna pochi imesahaulika ndani ya gari, kwa hivyo nairejesha nyumbani kwake. Na kwa kuwa yeye anaamini kabisa kwamba sisi tuko kitu kimoja, basi atanifungulia geti vizuri na kisha kuingia mpaka ndani. Kwa kawaida lile geti la nyumbani kwake hufunguliwa kwa ndani, na kisha fungua tu usimama katika kibaraza kumsubiria mgeni wake anaingia. Sasa mimi nitakaposhuka kwenye gari tu nina uhakika hatakubali kabisa kuniruhusu niingie ndani. Kwa hivyo pale tu mimi nitakapomkaribia nyinyi mtashuka haraka sana ndani ya gari na kumweka chini ya ulinzi. Tutapekua nyumba yake na kuchukua sanduku hilo na kisha tutampeleka mahali kwa ajili ya mahojiano. Alikuwa anazungumza pale Jerome kueleza mpango utakavyokuwa mbele. Ya, huo ni mpango mzuri sana huo. Mpigie simu Abduli sasa hivi. Jerome alichukua simu na kisha kumpigia bwana Abduli Tarik. Jerome, vipi, ulikuwa unasemaje? Abduli aliuliza vile swali mara baada ya kupokea simu hii ya bwana Jerome. Daudi, samahani bwana, nimegundua kitu sasa hivi hapa kwamba kuna pochi ilikuwa imesahaulika kwenye gari yangu. Kwa hivyo niko njiani na kuja kuirudisha kwako kusudi uitunze.
Kwani hakuna namna yoyote ya kuweza kuisafirisha kwa haraka ikafika Arusha Bwana Jerome? Abduli aliuliza pale swali. Hakuna kabisa Bwana Abduli. Basi sawa Jerome, basi wairejeshe tu, nitahifadhi mpaka wakati mwingine, alizungumza pale Bwana Abduli na kisha kukata simu. Mambo yameshaiva huko jamani, amekubali na hajaonyesha wasiwasi wowote ule. Kama nilivyowaambia mwanzo tu kwamba mimi naye anajua tuko katika njia moja. Basi tusipoteze muda jamani, tuingie kwenye gari tukamalize kazi angali mapema kabisa leo, alizungumza pale Gosugosu, alafu alikwenda kulifunga gari lao na kurejea katika gari la Jerome, na safari ikaanza kuelekea huko nyumbani kwa Bwana Abduli Tarik. Vipi lakini kuna chochote kutoka kwa Bwana Matayo? Jerome aliuliza vile swali. Kusema ukweli, mpaka sasa hivi hajatupatia taarifa yote kama amefanikiwa kuingia Santo Gomeo au la. Tuendelee kuvuta subira tu. Itakapofika saa 6 bila kupokea taarifa yote kutokea kwake, ndipo sasa tutakapoanza kuwa na wasiwasi zaidi. Lakini kwa sasa sisi tuendelee tu na mambo yetu kusudi tu tuweze kufanikiwa, alizungumza pale Bwana Gosugosu. Safari ilikuwa inaendelea tu kimya kimya, kila mtu alikuwa anaonekana kuzama kwenye mawazo mpaka walipofika kwenye geti nyumbani kwa Abduli. Sehemu ya mbele ya gari aliyokuwepo Jerome alikuwa peke yake, wengine wote walikuwa wamejificha sehemu ya nyuma kusudi wasiweze kabisa kuonekana. Kutokea ndani, Abduli akaliona gari la Jerome na kisha alifungua geti na kisha alitoka kwenda kibarazani kumpokea mgeni wake kama ambavyo alikuwa amezoea. Jerome alisimamisha gari na kisha kuchukua mfuko ambao ndani yake kuliwekwa pochi. Alishuka na kuanza kupiga hatua kumwelekea Bwana Abduli Tarik. Jamani, tayari nimeshamwona Abduli amesimama pale kibarazani. Gosugosu alikuwa anazungumza vile kuambia wenzake wakiwa ndani ya gari na wote wakajiweka tayari. Jerome, kumbe wakati ulipokuwa unanipigia simu ulikuwa karibu sana na hapa eh? Ndio Bwana Daudi, nilikuwa karibu kabisa na kaona nikujulishe mapema kwamba nakuja hapa. Karibu sana Bwana Jerome, imekuwaje mpaka wakasahau pochi kwa watu tena? Abduli aliuliza vile swali. Naona ni mambo ya safari haya. Huwa inatokea sana hivi vitu watu kusa. Jerome alinyamaza kuzungumza mara baada ya milango ya gari kufunguliwa. Watu walishuka na sauti kali kumwamuru Abduli atulie mahali alipo pale pale. Jerome, vipi, umefanya kitu gani tena? Aliuliza pale Bwana Abduli Tarik, na huku macho alikuwa amemtoka pima. Watu watano walikuwa wamemuelekezea silaha yeye tu. Nawal, alitamka vile Abduli kwa mshangao mkubwa mara baada ya kumwona Nawali alikuwa ni miongoni mwa wale watu waliokuwa wameshika silaha. Akina Gosugosu walikuwa wanazidi kumkaribia zaidi na kuendelea tu kumpatia amri ya kuinua mikono yake juu, lakini bado Bwana Abduli hakutii kabisa amri hiyo. Bado alikuwa kwenye mshangao mkubwa kushangaa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Abduli, tafadhali sana, inua mikono yako juu ama utapigwa risasi sasa hivi, alizungumza vile Jerome, na huku alikuwa anamkaribia Bwana Abduli. Ghafla pale pale Bwana Abduli aligeuka na kisha kuchukua chungu cha maua ambacho hiki kilikuwa pale kibarazani na kisha akakirusha kikampata Jerome ambaye huyu alikuwa karibu yake, na kisha kwa kasi akarukia mlangoni. Kilikuwa ni kitendo cha kufumba tu na kufumbua. Kabla hajaingia ndani, risasi mfululizo zilitoka kwenye bastora ambazo zilikuwa zimemwelekezea na kisha kaanguka chini pale pale. Kwa ujasiri mkubwa Abdul akainuka na kisha kutaka kuendelea kukimbia, lakini tayari akina Gosugosu walikuwa wameshamfikia pale pale. Tulia hapo hapo ulipo kabla hatuja kuchakaza kwa risasi, alitoa sauti ya amri vile Bwana Papi Gosugosu. Abduli muda huu alikuwa anavuja damu toka katika mwili wake na huku alikuwa anagugumia na kutamka maneno ambayo akina Gosugosu hawakuwa kabisa na muda kuyajua yalikuwa na maana gani. Mpekue pekue na kisha mfunge pingu haraka, aliamuru vile Bwana Papi Gosugosu. Haraka haraka Bwana Abduli alianza kupekuliwa, lakini hakuwa na silaha yoyote ile. Alifungwa pingu katika mikono yake na Jerome akamuita pembeni Gosugosu na kuzungumza naye. Gosugosu, kwa sababu tumempiga risasi huyu mtu hapa, nadhani itakuwa ni vizuri kama nitamkimbiza kwanza katika hospitali yetu ya SNSA ili kusudi akapatiwa matibabu kabla ya kuanza kumhoji maswali. Tunahitaji kumhoji akiwa katika afya njema kabisa, alikuwa anazungumza baadaye tu Bwana Jerome. Hilo ni wazo zuri sana Jerome. Basi uni watakusaidia, wengine tutabaki hapa kupekua chumba kimoja baada ya kingine ili kusudi kuhakikisha tunalipata sanduku.
Basi hakuna tatizo Gosogoso. Mara tu baada ya kumfikisha hospitali nitarudi tena hapa, alizungumza vile Jerome. Abduli aliingizwa kwenye gari na kisha Jerome pamoja na Udi wakaondoka kumwaisha katika hospitali ya SNSA. Sasa jamani, hapa tunaanza kupekua chumba kimoja baada ya kingine mpaka tutakapofanikiwa kulipata ile sanduku lenye kirusi, alizungumza vile Gosogoso, na kisha walianza kuingia na kupekua chumba kimoja baada ya kingine. Na katika upekuzi wao mlango wa chumba kimoja walivunjwa na ikagundulika kwamba kulikuwa na ngazi za kushuka chini. Walishuka mpaka chini kuifuata hiyo ngazi. Walikutana na chumba kikubwa ambacho kilikuwa kinaonekana kama karakana iliyokuwa na vifaa vingi kwelikweli vya ufundi. Ni kitu gani sasa kinafanyika huko ndani kwenye karakana? Nawali aliuliza vile swali kwa mshangao. Tafadhali sana jamani, tuwe makini humo ndani eh? Alizungumza vile Gosogoso kuwatahadharisha wenzake. Kabati moja likafunguliwa, zilikutwa bunduki 12 ambazo zilikuwa katika hatua mbalimbali za utengenezaji. Inaonekana kwamba hiki ni kama kiwanda cha kutengeneza silaha eh? Hizi bunduki bado ziko kwenye hatua ya kutengenezwa. Hizi zote ni silaha za kivita hizi, alizungumza vile Gosogoso. Huyu jamani mtu hatari sana huyo, alizungumza vile Nawali. Na inaonyesha kabisa kwamba yuko peke yake. Huu ni mtandao mkubwa kabisa huyu. Hivi vifaa vya kutengenezea bunduki za namna kama hivi natoka nje ya nchi kabisa hivi. Lazima najua kwamba kuna watu ambao wanahusika katika kuviingiza hapa nchini. Alikuwa anazungumza vile tu bwana Gosogoso. Ni nini hasa mipango ya wajamaa wa? Ni kwa nini wanatengeneza silaha nyingi kama hizi? Ruby aliuliza vile na mara ikasikika sauti ya Agai. Jamani, naona kuna mlango mwingine huko tena. Wote waligeuka na kisha kuenda mahali ambako kulikuwa na mlango ambao bwana Agai alikuwa anausemea, wakauvunja na kisha kuingia kwenye chumba kilichokuwa na giza. Walimulika kwa tochi ya simu wakaiona sehemu ya kuwasha taa. Waliwasha taa na chumba kizima kilijawa na mwanga. Kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa na ukubwa wa wastani. Kulikuwa na meza mbili kubwa mle ndani ambazo zote zilikuwa zinaonekana kuwa na vifaa ambavyo hivi vilikuwa vimefunikwa kwa karatasi kubwa za plastiki. Gosogoso alifunua karatasi ya kwanza, walipigwa na mshangao mara baada ya kukuta kitu kama mashine fulani ambacho hiki bado kilikuwa kinaendelea kutengenezwa. Ni kitu gani hiki jamani ambacho kinatengenezwa hapa? Ruby aliuliza vile swali. Mbona inaonekana kama ni mashine hii? Agai naye aliuliza vile swali. Hii sio mashine jamani, hili ni bomu hili, alizungumza vile Nawali mara baada ya kukichunguza kile kifaa kwa undani. Hili ni bomu kabisa ndugu zangu, tena bomu kubwa ambalo linaweza kufanya maangamizi makubwa sana hili. Alikuwa anazidi kusisitiza vile bidada wa kuitwa Nawali. Da! Agai alishakugwa na tu vile. Bwana Gosogoso alifunua karatasi ambalo lilikuwa limefunika meza nyingine na walikuta kulikuwa na bomu jingine ambalo hili lilikuwa linaonekana kwamba lilikuwa limeshakamilika tayari. Bomu jingine hili hapa, alizungumza vile Gosogoso. Hili linaonekana kwamba limeshakamilika tayari jamani. Inaonekana watu walikuwa na mipango ya kufanya mashambulizi makubwa sana hapa nchini. Alikuwa anazungumza vile Gosogoso. Katika moja kati ya sanduku kubwa ambalo lilikuwepo mle ndani, walikuta kulikuwa na bunduki za kivita zaidi ya 100 zilikuwa zimepangwa vizuri kabisa na tayari zilikuwa zimeshamalizika kutengenezwa. Na msifu sana Yasimini jamani kwa kuamua kulipasua jipu na kuweza kueleza ukweli kabisa, kwa sababu ametusaidia sana, tumeweza kuyafahamu haya yote. Sasa twendeni jamani, tukaendelee kulitafuta sanduku lenye kirusi. Gosogoso alizungumza vile na kisha walitoka mle ndani na kuendelea kufungua na kupekua vyumba vingine. Hatimaye walikipata chumba ambacho kilikuwa na runinga mbili ambazo hizi zilikuwa zimebandikwa ukutani. Kulikuwa na kompyuta kadhaa pamoja na vifaa mbalimbali vya mawasiliano pia. Hiki kinaonekana kabisa kwamba ndio chumba ambacho wanafanyia mawasiliano. Kuna vifaa vya hali ya juu kabisa vya mawasiliano. Na ukitazama kule nje unaona kabisa kwamba kuna madishi kadhaa ya satellite ambayo ndiyo yanamwezesha kufanya mawasiliano. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Jamaa wanaonyesha kwamba wamejiandaa sana hawa, alizungumza vile Agai.
Walitoka ndani ya kile chumba na kisha kuendelea tu mpaka walipofika kwenye chumba cha kulala cha Abduli. Kilikuwa ni chumba kikubwa ambacho kilikuwa na nafasi ya kutosha kabisa. Kitu cha kwanza ambacho walikishuhudia ilikuwa ni redio tatu ambazo zilikuwa kitandani. Inawezekana kabisa kwamba hizi redio ndio ambazo zilikuwa zinatajwa kwamba zitatumika kusambaza kirusi. Alizungumza pale Gosugosu na huku alikuwa anashika redio moja na kuitazama. Inaonekana kama ni redio ya kawaida kabisa ya kusikiliza na kumbe ni kitu cha hatari sana hiki. Alizungumza pale Gosugosu. Mlango wa kabati kubwa la nguo ulikuwa wazi muda ule. Ulionekana waya ulikuwa umeingia ndani ya lile kabati. Na huu waya hapo unafanya kitu gani kwenye kabati hapa? Alikuwa anauliza vile bwana Aga na kisha kuendelea kufuatilia ule waya. Wote walitazama na tu mara baada ya kuona waya ule ulikuwa umechomekwa kwenye sanduku kubwa ambalo hili lilikuwa sehemu ya chini ya kabati. Nadhani tulichokuwa tunakitafuta muda wote ndio tumekipata hapa. Nina uhakika kabisa hili ndilo sanduku lenye kirusi hili. Alizungumza vile Agai. Washa ngoja kwanza nimpige simu Jerome kusudi atuthibitishie kama kweli sanduku lenyewe ni hili, kwa sababu yeye inawezekana kabisa alifanikiwa kuliona. Alizungumza vile Gosugosu na kisha kumpigia simu bwana Jerome. Gosugosu, vipi mnaendeleaje huko? Jerome mara baada ya kupokea simu ya bwana Gosugosu aliuliza vile. Bwana Jerome, sisi hapa tumefanya upekuzi katika vyumba vyote na sasa tuko katika chumba cha mwisho kabisa ambacho ni chumba cha kulala cha bwana Abduli. Sasa tulikuwa tunataka utueleze muonekano wa sanduku lililoletwa, kwa sababu kuna sanduku tumelikuta humo chumbani, lakini tunataka ututhibitishie kwamba ndilo lenyewe. Alizungumza pale Gosugosu na Jerome aliwaelezea muonekano wa sanduku lililokuwa limeletwa na Christina. Basi litakuwa ndo hili. Vipi huko huyo Abduli anaendeleaje? Gosugosu aliuliza vile swali kumwelekezea bwana Jerome. Sisi tunakaribia kufika hapa SNCA. Inamaanisha kwamba bado hamjafika? Ndio, tulikuwa tumekwama kidogo kwenye foleni barabara ya Newala pale. Atakuwa amepoteza damu nyingi sana Jerome. Hapana Gosugosu, kwa bahati nzuri tuna masanduku ya huduma ya kwanza kwenye magari yote ya SNCA. Kwa hivyo Unio aliyafungwa majeraha yote asiendelee kutoa damu. Mara baada ya kumfikisha SNCA nitamwacha akishughulikiwa na mimi nitarudi huko mara moja. Alizungumza vile Jerome. Lakini pia kuna jambo jingine huko bwana Jerome. Tumekuta kuna redio tatu ziko kitandani tu na zote zinafanana kabisa, na tunahisi inawezekana ndizo ambazo zilipangwa kutumika kusambaza kirusi. Inawezekana kabisa Abduli kwamba akawa tayari ameshaanza kusambaza kirusi eh? Nahisi alikuwa anafanya maandalizi kwa sababu Yasimini alisema kwamba zoezi la kusambaza kirusi litafanyika usiku wa leo. Basi sawa Jerome, tutazungumza zaidi utakapokuja. Sisi wacha tuendelee tu kufanya upekuzi ndani ya kichumba. Alizungumza vile bwana Gosugosu na kisha kukata simu. Jamani, kwa mujibu wa Jerome anasema kwamba sanduku hili ni lenyewe kabisa. Ndio sanduku lenye kirusi hilo. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu na waya wa umeme uliochomekwa katika ile sanduku ulichomolewa na sanduku likawekwa mezani kwa uangalifu mkubwa sana. Sasa jamani, tulifungue tuhakiki kilichomo ndani ni kitu gani. Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Inamaanisha kwamba tunalifungulia hapa hapa au? Ruby alizungumza pale kuonyesha wasiwasi mkubwa. Ndio, tunalifungua sasa hivi hapa kuhakikisha kilichomo ndani ni kitu gani. Ni vipi kama kirusi ambacho tunakitafuta kimo ndani ya sanduku? Kwa hivyo tunapaswa kujua kama kirusi kimo ndani kusudi kama kipo basi tuendelee kukitafuta humo ndani ama kokote kule ambako kitakuwa kinapatikana. Ni wazo zuri, ndio. Tulifungue sanduku basi, alizungumza pale Agai. Jamani, lakini sanduku limebeba kitu cha hatari sana, mnajua. Hatupaswi kabisa kulifanyia mchezo kama hivi, alizungumza pale Ruby. Lakini huu sio mchezo Ruby. Hapa tuko kazini kabisa. Lazima tulifungue sanduku na kuhakikisha kilichomo ndani. Lazima kabla ya kutoka hapa tujiridhishe kama kirusi kimo ndani ya sanduku hili, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anaangalia namna ya kulifungua sanduku hilo. Ruby alishakuguna tu. Agai, wewe ni mtaalamu zaidi kufungua vitu vya hatari kama hivi. Hebu njoo hapa litazame uone namna ya kulifungua, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu Agai akalitazama sanduku hilo kwa dakika 5 alafu alizungumza. Jamani, hili sanduku sio sanduku la kawaida kabisa ile, kama masanduku yetu ambayo tumezoea. Hili liko na mfumo wake maalum kwa ajili ya kulifungua. Na ili tuweze kulifungua lazima tumpatie Abdul mwenyewe ama kupata maelekezo kutoka kwa waliotuma, kitu ambacho ni kigumu sana kwetu kuweza kufanikiwa. Alizungumza vile Bwana Agai. Na katika hili tunamhitaji Abdul mwenyewe. Tuliache kwanza kwa sasa hivi mpaka baadaye. Sisi tuendelee kupekua kama tunaweza kupata vitu vingine vya muhimu. Alizungumza vile Agai, na upekuzi ulikuwa unaendelea tu. Walikuta vitu vingine mbalimbali zikiwemo pesa nyingi kweli kweli. Wakarudia kwa mara ya pili kufanya upekuzi, na wakati wakiendelea akawasili Jerome. Gosugosu alimweleza kile ambacho alikuwa amekipata kwenye upekuzi wao, akampeleka katika ile karakana ya kutengeneza silaha. Jerome alibaki alikuwa na mshangao kweli kweli kwa kile ambacho alichokuwa amekikuta mle ndani. Mara baada ya kutoka kwenye kile chumba, walikwenda katika chumba cha kulala cha Abduli ambako kulikuwa na lile sanduku. Tumekutana na tatizo kidogo Jerome hapa. Hili sanduku hapa lina mfumo wake maalum kwa ajili ya kulifungua, na sisi hatuwezi kabisa kulazimisha kulifungua tusije tukaharibu vitu ambavyo viko ndani yake. Kwa hivyo tunamhitaji Abduli kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye anaweza kulifungua. Alizungumza vile Gosugosu. Lakini Gosugosu, sisi tuko na wataalamu pale SNSA ambao wanaweza kufungua kila kitu. Ninaweza kumuita mmoja wao akaja hapa kwa ajili ya kulifungua, ama sisi tulichukua na tulipeleka kule SNSA. Jerome alizungumza vile. Itakuwa ni vizuri sana kama sisi ndio tukienda nalo kule SNSA wakajaribu kulifungua. Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu na kisha kuelekeza kina Agai wabaki pale kuendelea kufanya uchunguzi katika vile vyumba. Sanduku likaingizwa kwenye gari. Gosugosu pamoja na Jerome wakaondoka pale kuelekea huko kwenye idara hii ya SNSA. Gosugosu, kusema kweli mwili wote hapo unanitetemeka kwa kile ambacho nimekishuhudia kwenye ile nyumba. Alizungumza vile Jerome. Abduli pamoja na mtandao wake na watu hatari mno, na sio kwa Tanzania tu, bali ni watu hatari kwa dunia nzima. Hiki kirusi ambacho alikusudia kukisambaza kisingebaki Tanzania peke yake. Lazima kingesambaa mpaka nje kabisa ya Tanzania na kuleta maangamizi makubwa zaidi. Hawa watu nawashangaa sana, unajua. Yaani hawakufikiria kwamba hiki kirusi kingeweza kuzunguka mpaka kuwafikia kwao huko wenyewe. Unajua hao jamaa hawaangalii kabisa hilo. Wanachohitaji na malengo yao kufanikiwa hata kama yatagharimu maisha ya mamilioni ya watu basi. Alijibu vile Bwana Jerome. Lakini Jerome, mimi nilikuwa na tafakari hapa, nimeona kuna kitu inabidi kifanyike kwa haraka sana. Ni kitu gani hicho Gosugosu? Nafikiri ni wakati wa kumfahamisha rais kuhusu jambo hili pia. Nchi iko kwenye hatari kubwa sana Jerome. Na yeye kama amiri jeshi mkuu anatakiwa kujua hatari inayokabili nchi yake kwa sasa. Nina uhakika kabisa kwamba kuna chombo chochote cha ulinzi na usalama ambacho kinajua kuhusu kirusi hiki na kinachojua kuhusu karakana ile ya kutengeneza silaha ndani ya nyumba ya Abduli, kwa sababu kule tumekuta silaha nyingi zaidi ya 500 jua. Hawajui kama kuna mabomu makubwa pia yanatengenezwa hapa nchini kupitia kwenye nyumba ile ya Abduli. Hawajui kabisa. Ni kweli kabisa Gosugosu, uko sahihi. Lakini hofu yangu tukimweleza rais kwa sasa hatuwezi kabisa kumweleza kuhusu Abdul Tariki peke yake. Lazima tumweleze kuhusu misheni nzima mpaka mahali alipo Matayo Malombe pia. Na itatulazimu tumweleze pia kwamba niliwaua Malaki pamoja na Robert. Jerome alikuwa anazungumza vile kuonyesha wasiwasi wake wazi kabisa. Jerome, hakuna namna. Lazima rais aujue ukweli tu. Hilo swala kwa hapa lilipofika ni kubwa sana. Nina uhakika kabisa kwamba atakuelewa tu kuhusu mauaji ya Malaki pamoja na Robert, kwa sababu wale watu walikuwa ni watu hatari sana kwa usalama wa nchi. Alikuwa anazungumza pale Bwana Gosugosu. Jerome alisha kutafakari kidogo alafu akazungumza. Tukifika ofisini nitawasiliana naye basi. Na kitakachotokea hapa ni kwamba swala hili ni la siri kubwa sana na sio swala la kuzungumza kwenye simu. Itanilazimu kumfuata rais Dodoma kule kule kusudi nikakae naye. Lakini nyie SNSA mnayo helikopta ya kusafiria na sio kwa ajili ya urembo, ni kwa ajili ya mambo kama haya.
Wewe zungumza na rais, mwambie kwamba unahitaji kumuona, kuna jambo la muhimu ambalo hamwezi kuzungumza kwenye simu. Mara baada ya kukubali, panda helikopta ikukimbize mara moja Dodoma. Naamini atakupatia maelekezo mazuri ya kitu gani ambacho kinaweza kufanyika. Gosugosu alizungumza vile. Jerome alifikiria kidogo alafu alizungumza. Lakini pia Gosugosu, kuna kitu kimoja ambacho nafikiria hapa. Siwezi kuelekea Dodoma nikiwa peke yangu. Lazima tuende wote. Hakuna tatizo kabisa Jerome, ukitaka tuende wote mimi niko tayari kabisa. Hakuna ambaye hapendi kukutana na rais bwana, eh? Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu na wote waliisha kucheka tu. Walifika ofisini kule SNSA. Sanduku lile ambalo walikuwa wamelichukua likakabidhiwa kwa wataalamu wa kufungua vitu mbalimbali. Wakaanza kuhangaika namna gani ya kulifungua. Wakati wataalamu wale wakiendelea tu kutafuta namna ya kulifungua sanduku, Jerome akamtaka Gosugosu waelekee ofisini kwake. Lakini Gosugosu hakuwa anataka kabisa kuelekea huko ofisini. Nashukuru sana bwana Jerome, lakini sasa mimi nitabaki hapa kushuhudia sanduku likiwa linafunguliwa. Kwa hivyo mara baada wao kumaliza kufungua, mimi utanikuta hapa hapa. Wewe nenda tukamalizia shughuli zako ofisini, kisha utanikuta mimi hapa. Alizungumza vile Gosugosu. Jerome aliinuka na kisha kuelekea ofisini kwake. Aliketi kwenye kiti chake cheusi na kisha aliegemeza kichwa na kuzama katika tafakuri fupi. Alafu alichukua simu yake ya mkononi na kupiga namba maalum ya rais. Vipi habari yako bwana Jerome? Alizungumza vile rais. Habari ni nzuri tu mheshimiwa rais. Shikamoo. Marahaba bwana Jerome, vipi mnaendeleaje hapo kwenye idara yako ya SNSA? Hapa tunaendelea vizuri kabisa mheshimiwa rais. Niambie sasa Jerome, ulikuwa unasemaje? Mheshimiwa rais, nilikuwa nahitaji kuonana na wewe siku ya leo. Kwani uko Dodoma bwana Jerome? Hapana mheshimiwa rais, mimi niko Dar es Salaam. Lakini unasema kwamba nataka kuonana na mimi leo wakati uko Dar es Salaam, hata safari hujaanza kufika Dodoma. Utafika saa ngapi Dodoma Jerome? Mheshimiwa Rais, nitakuja Dodoma kwa kutumia helikopta. Kwani kuna kitu gani tena bwana Jerome? Ni kwamba tuko na swala la muhimu sana Mheshimiwa Rais, nataka nikufahamishe tu. Kwani huwezi ukanifahamisha kupitia simu swala hilo ili kusudi kuepuka kuchoma mafuta kuja mpaka Dodoma? Simu yangu hii ni salama kabisa, unaweza kuniambia jambo lolote lile bwana Jerome. Kusema kweli Mheshimiwa Rais, ni jambo muhimu sana ambalo siwezi kabisa kulizungumza kupitia simu. Nilikuwa nakuomba kwa heshima yako niruhusu nije mpaka Dodoma kuonana na wewe Mheshimiwa Rais. Basi sawa bwana Jerome, karibu, mimi nakusubiri. Lakini pia nataka nikukumbushe kuhusu mkakati wa kuhamia Dodoma. Nimekwisha elekeza idara zote za ulinzi na usalama lazima zihamishie makao makuu yake Dodoma. Utakapokuja pia tutazungumza na jione kitu gani ambacho nyinyi idara yenu inasuasua kuhamia Dodoma. Sawa, nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Nitaondoka Dar es Salaam muda sio mrefu kutokea sasa. Alizungumza pale Jerome na kisha kukata simu. Alafu alianza kukusanya mafaili muhimu ambayo atakuwa anahitaji kwenda nayo huko Dodoma. Alipokuwa tayari akamfuata bwana Gosugosu. Gosugosu, naona kabisa kwamba ile sanduku linaweza kuchukua muda kidogo kufunguka. Kwa hivyo tuache wataalamu wetu waendelee tu kushughulikia, sisi tuendelee na safari yetu kuelekea Dodoma. Rais nimeshazungumza naye, anatusubiria sisi tu. Na kama watafanikiwa kulifungua watatujulisha kwenye simu. Lakini wakishindwa itatulazimu kumsubiria tu Abduli atuelekeze yeye mwenyewe namna gani ya kufungua. Lakini Jerome anajua kabisa kwamba sanduku hili limebeba kitu cha hatari sana kwa maisha ya Watanzania na dunia kwa ujumla. Hatuwezi kuliacha sanduku kama hili kiholela kama hivi Jerome. Kama ni kwenda Dodoma basi lazima tutaondoka nalo. Na pale Abduli atakapopata nafuu tutambana kusudi atuelekeze namna gani ya kufungua. Basi sawa Gosugosu, hakuna shida. Vyovyote vile ambavyo utakavyotaka ni sawa. Lakini hapa SNSA ni sehemu salama kabisa. Hauna sababu ya kuwa na wasiwasi kabisa bwana Gosugosu. Vipi lakini maendeleo ya Abduli? Madaktari wamenijulisha kwamba tayari wamemaliza kumfanyia upasuaji, wametoa risasi 3 katika mwili wake na kwa sasa amelala tu usingizini. Vizuri. Nilikuwa nataka Agai aje kumlinda Abduli hapa. Hapana Gosugosu, hapa SNSA kuna ulinzi wa kutosha kabisa. Na isitoshe mtu asiyefanya kazi hapa haruhusiwi kabisa kuingia humo ndani. Hata wewe kuwepo hapa ni makosa tu ambayo nimefanya.
Ni kwa sababu tunakuamini wewe tu, lakini sikutakiwa kabisa kukuruhusu ingia hapa ndani. Lakini Jerome, hili ni swala la usalama wa taifa. Kwa hivyo huu sio wakati wa kufuata taratibu Jerome. Abduli ni mtu muhimu kweli kweli na lazima alindwe kikamilifu kuhakikisha anakuwa salama. Kuna mambo mengi bado anahitaji kutueleza. Gosugosu, naomba niamini tafadhali, sawa? Abduli atakuwa salama hapa, alizungumza vile Jerome. Jerome, tusiweke mjadala katika swala kama hili. Agai lazima aje hapa kumlinda Abduli. Nina maana yangu kuzungumza hivyo Jerome. Na vipi kuhusu kule nyumbani kwa Abduli sasa? Utawacha na wali pamoja na Ruby peke yao? Na wali ule ni jasusi wa hali ya juu kabisa Jerome. Kwa hakuna wasiwasi wowote kama yeye na Ruby watabaki nyumbani kwa Abduli wakifanya upekuzi. Kukitokea hatari yoyote wanaweza kujilinda, na ukizingatia kwamba Abduli tuko naye sisi huku. Basi sawa Gosugosu, wasiliana na Agai aje hapa mara moja kusudi sisi tutoke zetu kuelekea huko Dodoma, alizungumza vile bwana Jerome. Gosugosu hakupoteza muda akampigia simu Agai pale pale. Vipi Agai, mnaendeleaje huko? Aliuliza vile Gosugosu mara tu ya bwana Agai kupokea simu yake. Huku bwana Gosugosu, sisi tunaendelea vizuri kabisa, na tumegundua kumbe bwana kuna handaki la chini kwa chini, hatujui kabisa linatokea wapi. Lakini nafikiri handaki hili ni kwa ajili ya kumwezesha Abduli kutoroka. Gosugosu alimweleza vile Agai kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale SNSA na kwamba walikuwa wanatakiwa kwenda Dodoma kuonana na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo akamtaka yeye kwenda pale kwenye idara ya SNSA kwa ajili ya kuhakikisha Abduli anakuwa salama. Mara baada ya dakika 30 Agai alifanikiwa kufika pale ofisini kwenye ofisi kuu ya SNSA, akapokelewa vizuri kabisa na Jerome na kisha kumwongoza mahali ambapo alikuwepo Gosugosu. Bado wataalamu walikuwa wanaendelea tu na jitihada za kulifungua lile sanduku bila kuwa na mafanikio. Lakini Gosugosu, hapa mimi nilikuwa na ushauri. Hili sanduku limebeba kitu cha hatari sana. Halifai kabisa kwenda nalo Dodoma mahali ambapo yuko rais. Na kwa kuwa niko hapa mimi na shauri libaki hapa, mimi nitaendelea kulilinda, na pale watakapofanikiwa kulifungua nitahakikisha kila kitu kinakuwa salama kabisa na hakuna mtu yoyote ambaye atagusa kitu chochote kile. Ya, ni kweli wazo zuri sana hilo, alizungumza vile bwana Jerome. Lakini kilichomleta hapa Agai ni kumlinda Abduli tu jamani. Ataweza vipi kujigawa sehemu mbili, alinde sanduku alafu amlinde Abduli pia? Gosugosu aliuliza vile swali. Unio pia yuko hapa kumbuka, kwa hivyo tutasaidiana. Ataendelea kumwangalia Abduli na wakati huo huo mimi pia nitakuwa naendelea kusimamia zoezi la kufungua sanduku. Mimi nakubaliana na Agai pia kwa 100%. Gosugosu, ulikuwa na maoni gani? Jerome aliuliza vile. Gosugosu alikaa kimya kwa muda alafu alizungumza. Okay, fine. Tufanye hivyo ambavyo umeshauri. Lakini kuwa makini sana. Usimwamini mtu yoyote wale Agai, sawa? Gosugosu alikuwa anamwambia vile bwana Agai. Unio aliitwa na kisha alipewa jukumu la kuhakikisha anakuwepo katika chumba cha Abduli muda wote. Jerome alielekeza taratibu za ulinzi wa jengo la SNSA zibadilike na ingia katika ulinzi wa daraja la kwanza ambao huo ni ulinzi mkali zaidi. Mara baada ya kufanya maandalizi, Gosugosu pamoja na Jerome walianza safari ya kuelekea kwenye gara kuu la SNSA ambako huko sasa wangepanda helikopta kuelekea Dodoma. Gosugosu aliwasiliana na kina Ruby, aliwataka waendelee kuwepo katika ile nyumba ya bwana Abduli Tarki hadi hapo yeye pamoja na Jerome watakaporejea kutokea huko Dodoma ambako walikuwa wanaelekea. Kabla hawajafika katika gara kuu la SNSA, simu ya bwana Jerome ikaanza kuita na mpigaji alikuwa ni bosi Shauni Chao. Naona mambo yameshaanza sasa hapa, alizungumza pale bwana Jerome na kisha kuegesha gari pembeni na kisha kupokea simu ile. Alo mzee Shauni Chao, alizungumza pale Jerome mara baada ya kupokea simu ile. Jerome, nakusumbua tena hapa. Usijali kabisa mzee wangu Shaun. Vipi, kuna habari gani? Tayari familia ya Abdul wameshaondoka kuelekea Arusha. Ndio mzee, wameshaondoka tayari na helikopta yetu ya hapa SNSA kuelekea Arusha. Pale Arusha watapokelewa na watu wetu pia, alafu watapelekwa mpaka mpakani na Manga. Nashukuru sana kwa kuweza kulifanikisha jambo hilo bwana Jerome. Ninamtafuta Abduli bila mafanikio hapa. Simu yake haipatikani na hata njia zetu nyingine za kuwasiliana naye naona hazipatikani kabisa.
Unaweza ukanisaidia ukafika nyumbani kwake pale kujua ana tatizo gani? Da, kusema kweli mzee, samahani sana kwa sababu kwa sasa sintoweza. Hapa ninapozungumza nawe niko safarini naelekea Dodoma. Vipi tena, kuna kitu gani huko Dodoma Jerome? Nimeitwa tu na rais mzee. Kuna tatizo lolote mpaka rais anakuita? Hapana mzee, ni masuala yetu tu ya kikazi basi. Unajua rais ndiye mkuu wa idara yetu, kwa hivyo kila wakati huwa tunakutana naye na kumpatia taarifa ya mambo vile ambavyo yanakwenda. Basi sawa bwana Jerome, nitamtuma David aende akamtazame Abduli mara moja. Lakini pia tukiachana na hilo, kuna swala jingine hapo bwana Jerome. Nilikutaka muendelee kumchunguza Gregory Mwasamaki pamoja na Matayo Mulumbi. Ndio, ni kweli kabisa mzee, na bado tunaendelea tu kukusanya taarifa za Gregory. Hakuna haja tena kuendelea kupoteza muda kufanya uchunguzi. Ni kwa nini unasema kwamba hakuna haja mzee Shaoni? Maraki pamoja na Robert walikuwa sahihi kabisa kuhisi kwamba Gregory Mwasamaki ndio Matayo Mulumbi mwenyewe. Gregory Mwasamaki ndio Matayo Mulumbi mwenyewe? Aliuliza pale bwana Jerome kwa sauti ambayo ilikuwa inaonyesha mshangao kweli kweli. Hakuna shaka kabisa kwamba bwana Matayo Mulumbi alitumia jina bandia la Gregory Mwasamaki kuondokea nchini Tanzania. Gregory Mwasamaki amekamatwa nchini Santo Gomeo. Gregory amekamatwa Santo Gomeo? Amefika vipi huko mzee, wakati alionyesha kwamba alikuwa anakwenda Afrika Kusini? Ile ilikuwa ni hada tu, lakini mipango yake mikubwa ilikuwa ni kwenda Santo Gomeo. Jerome alivuta pumzi ndefu alafu akauliza, hivi ni kweli kabisa mzee alitoa daa kwa kiasi kikubwa kama hicho? Na je, ameshakiri kwamba yeye ndo Matayo Mulumbi huku ambako anasema kwamba amekamatwa mzee? Hapana, bado hajakiri kwamba yeye ndio Matayo Mulumbi, lakini hakuna shaka yoyote kwamba Gregory Mwasamaki ndio Matayo Mulumbi mwenyewe, kwa sababu picha zao zinafanana kwa 100%. Matayo Mulumbi alikuwa na malengo ya kwenda Santo Gomeo, kwa hivyo amejitahidi kweli kweli mpaka kutumia jina bandia kusudi kuingia nchini humo. Tunaamini kwamba moja kwa moja kwamba huyo jamani Matayo Mulumbi, hivyo hakuna haja ya kuendelea kupoteza muda kuchunguza zaidi. Mtu tuliokuwa tunamtafuta tayari tumeshampata. Lakini sasa mzee, hatima yake itakuwa ni ipi mara baada ya kumpata? Jerome alikuwa anauliza vile. Kwa sasa hivi bado anaendelea tu kuhojiwa ili kusudi kujua mipango yake na kwa nini alikuwa na Santo Gomeo. Mara baada ya kupata kile ambacho sisi tunakihitaji atauawa. Mtu huyu ametusumbua kwa muda mrefu sana. Ni mtu hatari sana katika mipango yetu. Kwa sasa hivi mara baada ya kumpata, mipango yetu yote itakwenda vizuri. Jerome, nimeona nikujulisha haya yote ili kusudi usitishe uchunguzi, ili kusudi tujielekeze katika mambo mengine ya muhimu, sawa? Sawa, nashukuru sana mzee Shaoni kwa taarifa hii. Nitakujulisha pale ambapo nitakapokuwa nimetoka Dodoma kuonana na Mheshimiwa Rais. Alizungumza vile Jerome na kisha kukata simu na kushusha pumzi ndefu. Mambo yamekuwa mambo bwana Gosugosu. Matayo amekamatwa Santo Gomeo. Alizungumza vile Jerome na kimya kilitawala tu kwenye gari bila Gosugosu kuzungumza jambo lolote lile. Gosugosu, zungumza chochote basi. Hakuna kitu cha kuzungumza Jerome. Ni kwamba tu tayari jambo limeshatokea. Mission sasa hivi inabadilika kutoka kumsaka Profesa James Jackson na kuwa ni mission ya kumwokoa Matayo Mulumbi awe salama. Kwa namna yoyote ile ni lazima bwana Matayo Mulumbi aweze kuokolewa. Ikinibidi atakwenda huko Santo Gomeo, mimi nitakwenda. Matayo lazima arejee nyumbani akiwa salama kabisa. Alizungumza vile tu bwana Mpapi Gosugosu. Unajua ni kama nimechanganyikiwa, sijui kabisa hata nifanye kitu gani hapa. Usijali Jerome, sisi twende Dodoma. Rais anatakiwa kujulishwa jambo hili na tutahitaji msaada wake pia. Alizungumza vile bwana Papi Gosugosu. Jerome aliwasha gari na kisha waliendelea tu na safari. Lakini vipi kuhusu akina Ruby, tuwajulishe jambo hili kwamba Matayo Mulumbi amekamatwa huko Santo Gomeo? Tutawajulisha ndio, lakini sio sasa hivi. Wakijua wale hakuna ambaye ataweka akili yake katika kufanya kazi tena. Tunajua kwamba wale ni wanawake. Wote watajikuta wakiwa wanamlilia tu Matayo. Kwa hivyo sisi tutawajulisha jioni mara baada ya kurejea.
Alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu. Walifika salama kwenye gara hili la SNSA, walipanda helikopta na safari ya kuelekea Dodoma kwa rais ilianza. Je, ni kitu gani kitaendelea? Matayo Mulumbi yuko chini ya ulinzi huko Santo Gomeo, na CIA kumbe ndio waliopanga mipango yote ya kukamatwa kwa Bwana Matayo Mulumbi huko Santo Gomeo. Ndio tuseme kwamba misheni yetu ya kumtafuta Profesa Jemanus Jackson itakuwa imefeli, ama kina Gosugosu atafanikiwa kumwokoa Bwana Matayo Mulumbi? Na rais atakuwa katika hali gani? Ama atakuwa na maamuzi gani mara baada ya kuelezwa jambo hili kuhusu kirusi cha twiga ambacho Bwana Abdul Tarik alikuwa anatarajia kukisambaza? Karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango Maalumu. Huu ni msimu wa pili na mimi ninaitwa Felix.